Alhamdulillah, kutumia Sheikh Mrisho kuzuia mimba kwa kupanga mzazi sio haram kama shida ipo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Mfano mwanamke ashafanya operation na au mtoto apate muda ya kunyonya miaka 2 kama sheria umesema,
Mm. Ndio.
yuko matatizo fulani sawa, lakini mtu kuzuia mtoto asizae mwanamke au asichukue mimba kusudi yake kuogopa maisha sio sahihi.
Mm. Mm. Sasa.
Qur'ani amekataa. Lakini kama unapanga ile mtoto nini nini, hamna shida, hamna shida. Lakini kutumia sindano au kutumia kitu kingine kuweka hiyo sehemu ya kizazi, hii inaleta madhara, hasa sindano inaleta madhara.
Vidonge. Mm. Mm.
Sheikh Mrisho, Allah Taala, hii damu kina mama wanapata kila mwezi siku zao, hii mipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndio. Mm.
Wala watu wengine hata daktari hawajui inatokaje, watu hawajui mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amemjalia kina mama. Sasa na kitu inatoka kitabia, na nakwambia ulama, kutoka damu hii maana yake mwanamke ana afya.
Mm.
Unakuja kuchoma sindano kuzuia hii kitu. Yaani mfano leo tuseme hii Morogoro, hii Jabali sinatoa maji, utaka kuzuia ile maji, tuzuaje?
Ndio.
Mungu ametoa kitu, kuzuia manake itakuja kuharibu sehemu nyingine, njia nyingine.
Hawezi. Mm. Yatatafuta njia nyingine ya kutokea. Mm.
Sasa kama anazuia kitu wasitoke, manake inarudi kwa mwili.
Mm.
Maana mama wengi wanachoma sindano wananenepa, hii sio kwa afya, damu imerudi ndani.
Mm. Mm.
Mtume anasema huyu Allah Taala haidhi katabahu ala banati bani Israil, Mungu ameandika kwa kina mama bani Israil. Wanasema Mtume anakusudia hapa ilikuwa inatoka yani siku nyingi zaidi ya siku 2-3 kwa kina mama bani Israil. Mtume akusudii kina mama kabla yao walikuwa hawapati, lakini siku chache.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kama iko hivi au kutumia ile ya kufunga ile kizazi kama pini, sijui Kiswahili inaitwa ni sijui, najua Kiarabu inaitwa lolop.
Mm. Mm. Mm.
Hii inaleta infection kwa mwanamke.
Mm.
Yote hii ina madhara.
Ndio.
Bora mtu atumie kuitwa azl,
Mm.
yani ile shahwa kumwaga nje, ambayo Mtume yuko siku ameruhusu kwa sahaba wakati maalum, kisha baadaye kakataza.
Mm.
Lakini ulama wanasema kama iko dharura hivi, mwanaume hawezi kufanya hii tendo kumwaga nje mpaka ruhusa ya mwanamke, maana haki yake.
Sawa sawa.
Lakini mami, kifupi, kupanga kizazi haina shida madama hii madhara yani iko sababu ambayo nimetaja, lakini sio unazuia kabisa mzazi.
Mhm. Asante.
Naam.